Help you.
Kuna watu wengi ili shetani afanikishe ajenda zake kwenye maisha yenu.
There are so many people in order to Satan to be successful.
Nisikilize na mtazame usoni. Eneo la kwanza atakaolifanya, ataipiga kampani yako ya kiroho. Yaani kuna ajenda za kipepo haziwezi kupita kama uko kwenye ile kampani ambayo Mungu amekuweka. So anachofanya haraka shetani ndo kukufarakanisha na kukuondoa kwenye nafasi ya Mungu aliyokupanda, hasa kuamini watumishi wake.
So what Satan does quickly
Hujai kukutana na watu wanaoona kwamba kila anayehubiri anatafuta hela?
haven't you met it?
Nisikilize, hivi unafikiri hawajalogwa hao watu? Yaani wamelogwa plus. Yaani katika kichwa chao kila anayemwangalia ameshika microphone namna hii anatafuta hela. Anasahau kuna wahubiri wengine wanatafuta wa kuwagaia hela.
Amen. Amen.
Hawajanisikia kitu nasema.
Amen.
Ukishaanza tena unanisikiliza kwenye redio sehemu yoyote ama unanifuatilia kwenye mtandao, ukishaona ndani yako kila mtu ni hela anatafuta, wewe jua tayari umeshalogwa. Maana kuna mahali Mungu atataka akusaidie, hawezi kupita, maana moyo wako umeshafungwa namna hiyo. Hata kama ulikutana watu wakakuuzia maji, wakakuuzia vifuniko, utajua wewe mwenyewe. Ni kosa kubwa kuamini kila anayekuhubiria ni hela yako anataka. Narudia hii na isikike.
I repeat this.
Ni kosa kubwa kuamini kila anayesimama mbele yako na kulisema neno la Bwana, anachoangalia ni mfuko wako.
It's a great mistake to believe every person stand before you and speak the word of God, and what's he looking is your pocket.
Kwanza saa zingine hicho ni kiburi. Kwanza una shilingi ngapi?
Sometimes that's a pride. How much do you have?
Wanatafuta hela tu hao bwana.
They are seeking for money.
Wachungaji, usisikie, ni hela tu hao, ni hela tu hao.
A pastor and pastor. It's just the money. It's money. It's money.
Wewe jua tayari katika ulimwengu wa roho hatima yako imepigwa.
No, exactly in the spiritual world. Your destiny has been attacked.
Hao walikuwa wanamwangaza mranda mbao huyo, mranda mbao huyo, mranda mbao huyo.
And the same people.
Hao ndio walikuwa wanamwambia Yesu mranda mbao huyo, kumbe ndio mwokozi wao.
Those one who tell Jesus the carpenter, not know the savior.
Hujasoma maandiko anasema muaminini Mungu ndipo mtakapo thibitika.
The Bible says, believe God. That's where you be confirmed.
Waaminini watumishi wake manabii ndipo mtakapofanikiwa.
Believe his servant, the prophet. That's where you be successful.
Si kila anayekuhubiria anataka hela.
Not everyone who preach you wants money.
Si kila anayesema habari za Mungu ni mfuko wako anatafuta.
Not one speak about God of God. It's the person that's looking.
Wengine wamekuletea habari njema za ufalme wa Mungu uletao wokovu utakaobadilisha hatima yako.
Men are bringing the good news of the kingdom of God. That brings salvation. That is going to transform it.
Sema amina kama radi katika jina la Yesu aliye.
Amen.
Mwambie jirani yako ni kosa kubwa sana.
It's a great mistake.
Hujamwangalia vizuri, mwambie ni kosa kubwa sana kuamini kila anayekuhubiria ni hela yako anataka. Muulize kwanza una shilingi ngapi? Si ungenunua dunia wewe? Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Kama unafikiri una hela, nunua dunia nzima na sisi tuwe vibaraka wako, tuanze kukupa fedha.
If you think you have money, then rest by you to be your servant. We start to borrow.
Maadamu Mungu amekupa neema, wasikilize wainjilisti, wasikilize watumishi wa Mungu, wasikilize wachungaji.
As long God has given you grace, listen the servant, listen the pastor, listen the stop.
Acha kiburi cha uzima, nyenyekea rafiki.
Amen.
Ni hela tu, ni hela tu anatafuta, ni hela tu anatafuta.
It's money, it's money, it's money.
Kumbe Mungu anataka akusaidie.
God wants to help you.
Umefungwa na mizimu ya kwenu hujui, umefunga na uchawi hujui, wewe umefungwa na laana hujui, lakini unaangalia kila anayesimama ni hela anatafuta. Nakwambia wewe, wewe, wewe.
Amen.
Sema amina kamarad.
Amen.
Sema amina kamarad. Sema amina kamarad.
Amen.
Na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma aliyekombolewa.
Yes.
Ruke juu, sema amina.
Enough.
Ndio. Acha kiburi wewe, na utajua una hasara siku ukifa.
Stop having that pride. And you know that you have lost the day you die.
Kama yule tajiri, maandiko yanasema alipokufa akajikuta kwenye moto.
The way that that rich man, the word of man said when he died, he found them in the fire.
Fedha hazikumsaidia, heshima haikumsaidia.
The money didn't help you. The honor didn't help you.
Anaanza kusema mtume Lazaro.
He said to say now, Lazaro.
Wewe, wewe.
Amen.
Wala hata wahubiri ni nini hela wanataka.
It's money the want.
Umelogwa hujui, umefungwa hujui.
You are being witched and you don't know. You are in bondage, you don't know.
Ndio maana watakuwa kirahisi, maana wanajua una mahali pa msaada.
That's why they kill you very easy. Because they know you have a place of the helper.
Wamekuwekea akilini mwako ni hela wanatafuta.
They have put you in your mind, it's money that they are looking. Money what they need.
Kumbe Mungu anataka akusaidie.
You don't know God wants to help you.
Una mapepo yamekufunga.
You have a demon has been bonded.
Maroho ya mauti yanakutesa.
A spirit of the death has been affected.
Wengine wanateswa na kisukari, wengine wanateswa na kansa, wengine wanateswa na mambo mabaya, wengine usiku wachawi wanawaonea, lakini adui ameshapiga imani yao juu ya watumishi wa Mungu.
Some of you being afraid of the diabetes. Some of you have cancer. Some of you have a bad things. Some of the night the witch have prayed. Some the enemy has attacked your faith regarding man of God.
Yaani kwambia hata sasa Bwana amejisazia watumishi wake wanaosema kweli ya Mungu, wanaosema uzima wa Mungu.
I want today, even today, God has put it upon. Amen. Amen.
Ukikutana nao hao na maisha yako yanabadilika.
Amen. Amen.
Ukikutana nao hao na hatima yako inabadilika.
Amen. Amen.
Sema amina kamaradi.
Amen.
Mwambie jirani yako, usije ukawaza watumishi wanataka hela zako. Muulize kwanza una shilingi ngapi? Uninunue mimi kwanza. Kama huwezi kununua hata wilaya, kaa chini, nyenyekea na Mungu akusaidie.
If you Amen.
Sasa wewe unaanza ni kiburi tu. Na hicho kinaitwa kiburi cha mali.
You start that's the pride of the wealth.
Na wengine eti wanaacha watumishi wa Mungu, alikuwa mzuri, sasa ameanza kupenda pesa, ulimuombea. Wewe ni wakala wa kuzimu kama mawakala wengine.
Your agent from the hell as any other agents.
Maana mkienda kwa watumishi wa Mungu mnataka wawasaidie, lakini wao wakiharibikiwa, adui akiwaharibu, hamna mpango nao, mnawaacha hapo.
Amen.
Wabaya kabisa. Sio kila anayekuhubiria anaangalia mfuko wako. Wengine wanaangalia moto utakao kujia. Wengine wanaangalia hatima ya roho yako. Wapi utaenda, wapi utafika.